Hello, Kadala families. I greet you all. How are you, my people? How are you, my friends? Yes, this is our broiler. Sasa wanakaribia kabisa kuingia sokoni. Nafikiri kuanzia Jumatatu inayokuja tutaanza kuwauza. Wameshakuwa wakubwa kabisa. Mnaweza mkawaona sasa hivi hata kutembea pia wanapata shida. Kwa hiyo tunakaribia kuwaingiza sokoni. Hii ni broiler kundi lile la kwanza. Wale wengine ni wadogo, lakini bado wanaendelea vizuri na wenyewe wanakuwa, lakini hawa ni wale kundi lile la kwanza baada ya wale tuliowauza. Sasa nataka tu nirudie kipengele kidogo kutokana na maswali ambayo mmekuwa mkiniuliza, ni kwamba mimi broiler wangu huwa nawapa chanjo mbili tu. Newcastle ya kwanza baada ya siku 7, alafu nawapa Gombolo baada ya siku 7 zinazofuata. Kutoka pale mimi ninawapa tu antibiotic na vitamin, antibiotic na vitamin mpaka wanatimiza hizi wiki 6. Ninafanya hivyo kwa sababu sihitaji kuwapa chemicals nyingi, kwa sababu hawa wana muda mfupi wanaingia sokoni na watu wanaenda kula. Kwa hiyo katika tu ile eka eka ya kupunguza sumu, ndio maana naweka mimi chanjo mbili tu, siwapi chanjo 4 za mwezi. Ninawapa chanjo mbili tu, Newcastle ya kwanza na Gombolo ya pili. Basi baada ya hapo mimi nacheza na Primafarm, nacheza na antibiotic, nacheza na vitamin. Hizo tu ndo zinawafanya kuwa hivi ambapo mnawaona wamechangamka vizuri, wengine wameshiba kule wameenda kulala. Hivi ndivyo nafanya. Kwa hiyo wewe nakushauri pia, kama unaweza na ukawa mwaminifu kwa huduma yako kwa kuku wako, siwape chanjo zote, maana watu wanaenda kula hao kuku. Wale wanaoenda kula nao pia tuwafikirie, kwa sababu zile chemicals zinakuwa bado ziko mwilini, kwa sababu ukichukua chanjo zote 4, Newcastle Gombolo, Newcastle Gombolo, I say wiki zote 4 zina chanjo. Unapomuuzia mtu kuku tayari unamuuzia na chemicals za kutosha. Sasa katika jitihada za kupunguza tu zile chemical, at least tupunguze kidogo, ndipo nimesema mimi ninawapa chanjo mbili tu za mwezi. Ya kwanza Newcastle, ya pili Gombolo. Basi baada ya hapo nacheza na antibiotic, nacheza na vitamin. Lakini nawafuatilia sana, nawachunguza sana. Kama upepo wa mafua umewakuta, nawapa mafua, dawa ya mafua. Hapa nyuma pia na wenyewe niliwapa Ganadex, kwa sababu mabanda mengine ya kuku wakubwa wote, Broiler na Sasso, walikuwa wamevamiwa na mafua. Nikaona tu niwakinge na hawa, nisiwaache wasije wakashambuliwa. Kwa hivi ni wote tunawakinga. Kwa hiyo kutokana na hilo, mimi ninawapa tu chanjo hizo mbili. Kwa hiyo nielewe pia na wewe kama unaweza kupunguza, basi unapunguza kwa mtindo huo, punguza hizo chemicals, usiwawekee watu chemicals nyingi mno. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe channel yetu. Ninawashukuru sana, tumeshafika subscribers 2000, lakini haitoshi, inabidi tuendelee tukue, tuendelee tukue, tufike mpaka subscribers 10,000, 20, 30, 40 na kuendelea, sababu chaneli yetu imekuja hapa kukaa.
imekuja kuishi na sisi. Hii ni channel endelevu. Alivera, njoo uweke chakula. Lete makopo mengine ya vyumba vingine au tuwaweke maplastiki. Kama kuna makopo mengine kama haya yalete. Hivi vyombo havitoshi. Kwa hiyo ninawapenda sana, ninawashukuru sana kwa kusubscribe channel yetu, lakini bado ninawasihi sana, unapotembelea channel yetu usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe. Nitakushukuru sana. Fanya tu hivyo kwa kunitia moyo ili niweze kufanya kazi nyingine zaidi ya hizi, kuwaletea mambo mengine mazuri zaidi. Najua bila nyinyi kuonekana mkisubscribe kwenye chaneli yangu, kuonekana mkitembelea, mkiview, nisingekuwa napata nguvu ya kuendelea. Kwa hiyo kadiri ambavyo mnakuwa wengi, mnaunga familia yetu, ndivyo na mimi napata moyo wa kuleta vitu vingine vizuri zaidi kwa ajili ya shughuli zetu za ujasiriamali katika ufugaji wa kuku. Mimi ninawapenda sana, ninawathamini sana na ninajali mchango wenu na nina appreciate kuwepo kwenu. Msipokuwepo nasikitika, nasikia vibaya. Lakini mnapotembelea channel, mnapo view, mnapo subscribe, mnanitia moyo na ninasikia vizuri. Ninawapenda sana, karibuni sana kwenye channel yetu Kadala TV. Kadala maana yake binti wa kike. Kadala maana yake ni binti wa kike. Kwa hiyo chaneli yetu hii tunaiita Kadala TV sasa, kwa sababu The House of Tanzanite liko moja tu. The House of Tanzanite pia nimeona Arusha kuna The House of Tanzanite. Kwa hiyo tutacollide kule ndani. Kwa hiyo nimeona tu nibadilishe tena jina. Kwa hiyo sasa ni Kadala TV. Tutaangalia mbele kama kutakuwa tena kuna mwingiliano tena, maana testimony ilikuwa testimony channel ni nyingi mno. Yaani channel zaidi ya 10 nilizoziona mimi ni testimony, testimony, testimony. Kwa hiyo sasa inakuwa haipendezi, inabidi jina walau liwe na unique fulani. Kwa hiyo mimi nimechukua Kadala kwa maana ya binti mrembo, binti yule ambaye jamii inamtazama na kuangalia mwenendo wake kuwa mfano kwa wengine, kwa mabinti wengine. Kadala. Kwa hiyo channel yetu tunaita Kadala TV. Karibuni sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Ninawapenda sana. Nilikuwa na shauri uongeze chakula kwenye makopo haya mengine ili tena baadaye tusianze tena hekaheka za kuongeza chakula. Iwe ni maji tu. Jamani, hawa ni wamekua na wamejaa humu. Sasa simnipishe nitembee basi na mimi mwenzenu. Wala siwezi kukanyaga. Humu bwana unapopita inabidi uwe makini sana. Wewe pita, ingia. Mimi sitoki nje. Wewe pita, ingia. Unaweza ukaona wameshakuwa kabisa na wameshakava manyoya yote mwilini. Kwa hiyo hapa tunawasubiria tu siku mbili tatu hizi, then tuanze kuandika. Unasikia pale pale kuna chaki sehemu gani? Tukaandike pale ubaoni. Hapa bado kuna wengine wa kutoka kabisa. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment.
Kwenye chaneli yetu Kadala TV ili kwamba tuendelee kukua. Asanteni sana kwa subscribers 2000. Tuendelee kushare, tuendelee kucomment, tuendelee kusubscribe ili kwamba tuweze kukua zaidi. We need to grow. We need to grow up. We need to grow up. Asante sana. Muwe na siku njema. I love you. This is Kadala TV. Ciao.